Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwasalimu katika jina la Yesu. Nikukaribishe tena kwenye maombi na sala hii ya asubuhi. Nikukaribishe sana kwenye maombi na sala ya asubuhi. Siku ya leo utakuwa pamoja nami Mwalimu Godwin Urassa. Nimshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kusimama kwenye uso wako, na kabla ya kuzungumza kile ambacho natamani kukizungumza, ninaomba dakika chache niombe. Naomba dakika chache niombe. Yesu, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ya leo ambayo umetupa watoto wako wa kike na wa kiume. Asante kwa upendo mwingi sana ambao unao kwenye maisha yetu. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba rehema zako ni mpya kila itwapo alfajiri. Wewe ni Mungu mwenye rehema, unaturehemu kila itwapo alfajiri. Asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa ajili ya upendo wako. Umetuamsha tena tukiwa wenye nguvu na wenye afya. Tuko tayari kusikia kile ambacho unataka kusema na sisi. Sema na mioyo yetu, sema na nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Amina. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu, karibu popote ulipo. Natamani kufanya na wewe sala hii ya asubuhi, na kabla ya kuomba ninaomba tuweke mistari michache, mistari kama miwili hivi mitatu, alafu tuende tukaombe. Mstari ambao natamani kusoma kwako ni Methali 14 mstari wa 12. Methali 14 mstari wa 12. Maandiko yanasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Nirudie tena. Iko njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia yake, mwisho wa njia hiyo ni njia ya mauti. Lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Lakini pia Methali 16:25 inasema kitu hicho hicho. Methali 16:25 inasema hivyo hivyo, hakijaachwa hata kitu kimoja. Okay, kwa nini mstari unajirudia zaidi ya mara moja? Ni kwa sababu kuna umuhimu, ni kwa sababu kuna uzito. Kuna usemi mmoja huwa napenda kusema, Mungu akirudia kitu zaidi ya mara moja haimaanishi kwamba ana kigugumizi. Mungu akirudia rudia kitu zaidi ya mara moja haimaanishi kwamba ana kigugumizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ambayo kwa macho ya kibinadamu ukiangalia unaona hii njia ni sawa kabisa, hii njia haina shida, hapa ndo hichi ndo nilichokuwa natafuta, hapa ndo mahali pa kutokea. Lakini ukweli ukiingia ndani rohoni utagundua kwamba ile njia ina mtego ndani. Wakati ambapo mnyama naona mtego na pamewekwa chakula kidogo, yeye anachokiona ni chakula kilichopo pale, yeye anachokiona ni fursa iliyopo pale, lakini anasahau kwamba kuna mtego, wala hajui, kwa sababu mtego huwa unafichwa kwenye macho ya yule anayetakiwa kutegwa. Kwa hiyo shetani ni mwepesi sana wa kuweka mitego kwenye maisha yetu ili atupate. Lakini tunatahadharishwa more than one time kwenye kitabu hicho hicho cha Methali ya kwamba iko njia inaonekana kuwa sawa sana machoni pa mtu, lakini mwisho wake, shida sio mwanzo. Mwanzo mambo yanaweza yakawa mazuri. Kumbuka ulipotapeliwa, kumbuka ulivyopoteza vya thamani, kumbuka ile siku ambayo adui alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuharibu maisha yako. Unakumbuka ilikuwaje? Mwanzo ilionekana kama adhuhuri njema, lakini mwisho ndo unakuja kusema kwa nini hii siku ilikuwepo kwenye siku? Kwa nini nilikubali kumsikiliza yule mtu? Kwa nini nilikubali kuingia maagano na yule mtu? Kwa nini nilikubali kumdhamini yule mtu? Okay, sasa dawa tunafanya nini? Okay, mwalimu, nimeshajua ipo njia ambayo ni njema sana inaonekana, lakini mwisho wake imebeba mauti. Nitajuaje hii njia ni njema na imebeba mauti? Nitajuaje hii njia ni njema na hii njia ni mbaya, mwisho wake imebeba mauti? Okay, sisi kama wanadamu hatuwezi kufahamu. Nikwambie tu, hata kama una uwezo wa kufahamu ndani yako, wewe kwa asili yako kama mwanadamu huwezi kufahamu. Unahitaji msaada mwingine wa rohoni, kwa sababu hivi vitu unaweza ukavitambua kwa jinsi ya rohoni, lakini mwilini huwezi ukavitambua. Nisikilize kwa makini dakika chache.
Kuna namna ambayo lazima uwe connected katika ulimwengu wa roho. Okay, nitafanyaje mwalimu? Ndio hivyo, kama kuomba asubuhi. Mungu, siku yangu hii mimi sijui. Maana ya kuomba ni kwamba naikabidhi siku yangu mikononi mwako. Sijui mitego iliyopo, sijui mabaya yaliyokusudiwa, wewe Mungu ndo unayajua. Kwa hiyo nisaidie, niepushe, linda mguu wangu, nitunze e Bwana niwapo safarini, nitunze ninapokuwa nafanya maagano, ninapokuwa nafanya biashara, epusha utapeli kwenye maisha yangu. Jifunze kujiombea. Unapojiombea unaepusha njia mbaya kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wameshaomba kidogo na wamechoka na wapo tayari kuomba tena. Ngoja nikwambie, unaipa nafasi njia ya mauti kupata nafasi kwenye macho yako. Kuna wakati mwingine kuna fursa unaziona ni fursa nzuri, alafu imekujia wewe peke yako, watu wote wanakuambia nenda, hiyo fursa ndo yenyewe, hapo ndo utakuwa umetoka kimaisha, lakini ukweli wewe una amani. Kuwa makini. Roho Mtakatifu kuna kitu anakuonyesha kwenye hiyo njia. Hiyo njia sio salama. Kwa nini ukose amani? Maandiko yanasema baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni na yenyewe. Ukishaona unachanganyishwa huzuni na kile kitu ambacho unaenda kukifanyia, take care. Usije ukatuambia baadaye nilijua tu wakati naiendea njia kuna namna nilikosa amani. Sio kuna namna ulikosa amani. Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia acha, don't do that, usifanye hichi kitu, lakini kwa sababu hauelewi ukajikuta unaendelea kufanya, na ndio maana ulikwama. Usikwame tena katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo, usikwame tena katika jina la Yesu. Maandiko yanasema nitakufundisha na kukuonyesha. Naomba niwekee mstari hapo. Nitakufundisha na kukuonyesha. Zaburi 32, Zaburi 32. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitasoma mstari wa 6 na nitasoma mstari wa 8. Alafu nitakuwa nimefikia mwisho, tukaingia kwenye maombi. Zaburi 32 mstari wa 6, alafu nitasoma mstari wa 8. Maandiko yanasema, kwa hiyo kila mtaua na akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu, hii mitego sasa, yafurikapo hayatakufikia wewe. Wewe ni mtu wa maombi. Kisha kuwa mtu wa maombi, maji makuu yafurikapo, hiyo mitego, hayo mabaya walioyazusha juu yako yatakapofurika hayatakufikia wewe. Alafu twende mstari wa 8. Twende mstari wa 8. Nitakufundisha. Nitakufundisha. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Hapa anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Asante Yesu kwa sababu mstari ni ulinzi wangu. Asante Yesu kwa sababu umeniahidia hivi katika Zaburi 32 mstari wa 8. Na hii ndiyo nitakayotembea nayo siku ya leo. Lakini sio leo tu, na siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natamani sasa niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante sana e Bwana. Umesema nami kwa Methali 14 mstari wa 12 ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Lakini pia umesema hivyo kwenye Methali 16 mstari wa 25. Lakini pia umesema na mimi kwenye Zaburi 32 mstari wa 6 ya kwamba kila mtaua na kuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo, hizo njia ambazo zimebeba mauti zitakapokuja hazitanifikia mimi. Hayo maji yafurikapo hayatanifikia mimi e Bwana. Lakini mstari wa 8 unasema utanifundisha na kunionyesha njia nitakayoiendea, utanishauri jicho lako likinitazama. Nimeyapenda hayo maneno, nimeyapenda hayo maneno Yesu, na hayo ndiyo ninayoyabeba kwenye mikono yangu, ninakuja nayo kwenye madhabahu yako. Ninayabeba hayo maneno kwenye mikono yangu, ninakuja nayo kwenye madhabahu yako e Bwana. Ni kweli ziko njia nyingi zilizobeba mauti, ziko njia nyingi zilizobeba mauti, ziko njia nyingi zinazoonekana kuwa sawa machoni pangu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Ninasogea kwenye madhabahu yako e Bwana, ninakuomba Mungu wangu, ninahitaji kusaidiwa na wewe, ninahitaji kutetewa na wewe, ninahitaji neema yako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sio wewe uliyesema utanifundisha na kunionyesha njia nitakayoiendea, utanishauri jicho lako likinitazama. Ninaomba unifundishe na unionyeshe njia ninayotakiwa kuiendea, kama ulivyosema katika Zaburi 32 mstari wa 8, unifundishe na kunionyesha njia nitakayoiendea, unishauri Mungu wangu, jicho lako likinitazama, unishauri e Bwana, jicho lako likinitazama. Sitaki kupotea katika hili Enda kulifanya. Sitaki kupotea katika maono na malengo yangu. Sitaki kupotea katika eneo la kuoa na kuolewa. Sitaki kupotea katika maamuzi ninayoyafanya. Katika jina la Yesu, nifundishe Baba yangu, unionyeshe njia ninayotakiwa kuiendea, unishauri Baba yangu, jicho lako likinitazama, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninajikabidhi mikononi mwako, ninakabidhi mipango nilionayo mikononi mwako katika jina la Yesu. Nilinde Baba yangu, nitunze Baba yangu, nitunze kwa ajili ya wengi, nitunze kwa ajili ya familia yangu, nitunze kwa ajili ya kanisa langu, nitunze kwa ajili ya watu wangu, nitunze kwa ajili ya taifa langu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na yale ambayo ulitamani ya kusudi yatokee kwenye maisha yangu, uliokusudia yatokee kwenye maisha yangu, yatokee kama ulivyokusudia. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakupenda Yesu, maana unanipenda. Asante kwa jinsi ambavyo unanifundisha na kuniongoza, unanishauri na jicho lako likinitazama, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umeshiriki maombi haya. Barikiwa sana, barikiwa sana. Endelea kukutana na sisi katika vipindi mbalimbali katika chaneli yako hii pendwa ya St. Alban TV. Ulikuwa pamoja nami Mwalimu Godwin Urassa. Siku ya leo ikawe njema sana kwenye maisha yako, na mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Muda mwema na wakati mwema.